الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الله تبارك وتعالى: ما تقرب إلي المتقربون بأداء مثل ما فرضته عليه، ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه التي يسمع بها إلى آخر الحديث. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayepasa kushukuriwa, aliyekamilika asiyekuwa na upungufu, anayeendesha kila linalopita katika dunia, kisichofichamana kwake yeye chochote ardhini wala mbinguni, Subhanahu wa Ta'ala fi ula. Pamoja na kumsalia na kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, katika kukamilisha tuliyoyazungumza jana, tulisimama na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa fi riwayatin wama ta'akhkhar. Tulisimama na vitengo viwili kati ya vitengo vinne vilivyoko katika hadithi hii, masala ya qiyam na masala ya maghfira. Tukaeleza tofauti ya qiyam na tahajjud, kadhalika tofauti ya qiyam ambayo alosimama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam na tuliwekewa na Sayyidina Umar al-Faruq radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Bwana Mtume Muhammad qiyam al-layl alokuwa nayo katika mwaka mzima, kwa mapokezi ya Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, ilikuwa ni rakaa 8 kila usiku. Kila akiamka baada ya kulala alikuwa akisali rakaa 8 mwaka mzima. Ramadhani hakusali tarawehe. Aliotuwekea tarawehe katika Ramadhani ni Sayyidina al-Faruq Umar ibn al-Khattab, na ndiyo al-Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam akazungumza katika maneno yake, nawwara Allahu qabra Umar kama nawwara masajidana, Mwenyezi Mungu alinawirishe kaburi la Umar kama alivyonawirisha misikiti yetu. Kwa atakaye swali rakaa 8 huwa amefuata sunna ya qiyamul layli alokuwa nayo mtume ya mwaka mzima, si tarawehe. Atakaye swali rakaa 23 huwa amepata sunna ya Bwana Mtume Muhammad ya rakaa 8 na sunna iliyowekwa na Sayyidina al-Faruq Umar ibn al-Khattab, mmoja katika makhalifa waongofu tulioambiwa na Bwana Mtume Muhammad, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Katika kukamilisha maudhui hayo ni hadithi hii ambayo tumeisoma, hadithu al-Qudsi. Katika vigawanyo vya hadithi pana hadithi ambayo yaitwa hadithu al-Qudsi na pana na hadithi inayoitwa hadithu an-Nabawi. Hadithu al-Qudsi Ni maneno aliyoyazungumza Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika ulimi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambayo si Qur'ani. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu ambayo alifikishiwa Bwana Mtume Muhammad kwa wasita wa aminul wahyi Sayyidina Jibril alayhi salam, akamteremshia Bwana Mtume Muhammad ala mada 23 sana, kwa muda wa miaka 23. Kwa muda wa miaka 23 ikawa ateremshiwa Qur'ani. Pana aya ziliteremka asubuhi, pana aya ziliteremka usiku, pana aya ziliteremka wakati wa kusi, pana aya ziliteremka wakati wa kaskazi, pana aya ziliteremka akiwa ndani ya Makka kabla ya hijra, kabla ya jahama, nyingine akiwa ndani ya mji wa Makka, nyingine akiwa safarini, amesafiri ametoka nje, nyingine ziliteremka katika mji wa Madina akiwa ndani ya mji, nyingine akiwa nje katika jihadi. Ndio Qur'an. Ala mada 23 sana ateremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na utaweza kuyaelewa hayo katika somo linaloitwa Ulumul Qur'an. Ukisoma Ulumul Qur'an na ukisoma sira ya Bwana Mtume Muhammad, kwa kuwa alizawa katika mji wa Makka, alipogonga miaka 40 ndio akapatiwa utumi. Utumi katika mji wa Makka aliishi miaka 13, katika mji wa Madina miaka 10. Jumla ya miaka ya utumi wake ni miaka 23. Hadithu al-Qudsi kadhalika ni maneno ya Mwenyezi Mungu, walakin hakuna wahi, si wasita wa aminul wahi, ni maneno ya Mwenyezi Mungu aliyoyapitisha katika ulimi wa Bwana Mtume Muhammad, Mtume mwenyewe akiwaambia masahaba kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kadha wa kadha wa kadha wa kadha. Sasa miongoni mwa hadithu al-Qudsi anazozizungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni hadithi hii tuliyoisoma, Mola Subhanahu wa Ta'ala akisema, hawajikurubishi wenye kujikurubisha kwangu mimi kwa kufanya jambo ambalo linapendekeza zaidi kwangu mimi kuliko kutekeleza yale ambayo nimewafaradhia. Tumeshika. Hakuna kitu tamu kinachopendekeza kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko mja kutekeleza yale ambayo amelazimishwa na Mola kuyatekeleza. Sisi katika msingi wa kwanza kati ya misingi minne iliyojengewa dini hii, msingi wa al-Islam una nguzo tano. Pana shahada, pana sala, pana zaka, pana saumu, pana haji. Haya ni faradhi ya lazima ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameyalazimisha. Ukiswali swala tano kwa wakati wake, ukafunga Ramadhani vile inavyotakiwa kufungwa, ukatoa fungu la zaka sawa fitri ama almal, zakatul fitri ama zakatul mal, ukatekeleza ibada ya haji wakati utakapokuwa na uweza, yote yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyalazimisha kwako wewe uyafanye, basi wewe hakuna jambo ambalo umelifanya linalomfurahisha Mola wako zaidi ya jambo hilo. Kisehemu ya kwanza. Baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu akaeleza akisema, wama taqarra wama yazalu abdi, hatoacha mja wangu, yataqarrabu ilayya bin nawafili, ajikurubishe kwangu mimi kwa nyongeza. Nawafil ni nyongeza, nawafil si sunna, nawafil ni nyongeza. Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mwenyezi Mungu hapa ikawa ametoka katika ya faradhi, hakuingia katika ya sunna, amekwenda katika kifungu cha tatu ya nyongeza. Naona bado haijaeleweka.
Elewa ya kuwa katika Uislamu una nafasi hizi tatu. Nafasi ya kwanza, pana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekulazimisha lazima uyafanye, ya faradhi, kama wanavyoeleza ulama wa usulul fiqhi, wanazuoni wa sharia, ni kwamba faradhi ni ile ambayo ukiifanya utapata thawabu, ukiacha utapata dhambi. Kwa hivyo katika dini pana ya faradhi, nao ni yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kwa kuelezewa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Nafasi ya pili, pana yale ambayo tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ambayo hayakulazimishwa katika sharia, nayo ni yale ambayo twaita ya sunna. Mtume aliyotuambia alaikum bisunnati, mujilazimishe mufuate sunna yangu. Sehemu ya tatu pana na nawafil, ama kwa lugha nyingine pana tatawu. Tatawu ni kujitolelea, ama nawafil ni nyongeza ambayo wewe utaiongeza katika faradhi na katika sunna. Kwa lugha nyingine twaiita kwa jina bid'a, uzushi ambao wewe umeuzua, ambayo si faradhi, ambayo si sunna, bali ni ibada ambayo wewe umeiweka, umeibuni, ambayo haiendi kinyume na sharia. Hapa yatakiwa tufahamu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ikiwa umejikurubisha kwangu mimi kwa kutekeleza faradhi, hakuna jambo zuri tamu ambalo lavutia kwangu mimi kuliko hilo, na hatoacha mja wangu baada ya kuitekeleza faradhi akafanya naye nyongeza, wama taqarraba wama yazalu wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, illa nitampenda mja huyo. Bimaana baada ya kutekeleza ya faradhi kisha ukatekeleza na ya sunna tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad, kisha ukazua, bimaana ukafanya nyongeza ambao hukuwekewa na Mungu, hukuwekewa na Mtume. Mwenyezi Mungu asema mja huyo hatta ahibbahu, illa nitampenda. Fa idha ahbabtuhu, nitakapompenda, kuntu samaahu allati yasma'u biha, mimi Mola ndiye nitakayekuwa masikizi yake anaosikizia, na ndiye nitakayekuwa basarahu allati yabsiru biha, ndiye nitakayekuwa macho yake anaotizamia, mpaka mwisho wa hadithi. Ikiwa tumeshika hapo, yaleta mushkili sana wakati yanapozungumzwa kama haya, lakini ndivyo ilivyo. Qur'ani imetuelezea masala ya tatawu, kujitolelea mja wakati itakapokuwa ametekeleza yale ambayo amejitolelea kulingana na vitengo vya kisheria ilivyomwekea. Mwenyezi Mungu alipokuwa aizungumza ibada ya haji na umra, pana watu watatoka makwao waende wakatekeleze ibada ya haji na umra. Si pesa kidogo bwana, ni ngapi siku hizi? Dola 1500. Wewe enda mbio siku mzima kupata dola 50 matatizo. Utoe dola 1500 kwenda kutekeleza ibada hiyo, kisha uende ukatekeleza yale tu uliowekewa na Mungu na mtume wake. Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, inna safa wal marwata min sha'airillah faman hajja albayta aw i'tamara fala junaha alayhi an yatawafa bihima. Tumeelewa hapo? Ameeleza nguzo, baadhi ya nguzo za haji ama umra. Safa na Marwa ni katika sha'air za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Atakaitufu alkaaba, faman hajja albayta fala junaha alayhi, hana makosa an yatawafa bihima, kusai kati ya Safa na Marwa. Mwenyezi Mungu akajua huyu ambaye amegharamika gharama nyingi, akifika kule atataka kuketi itikafu mtu kutoka asubuhi mpaka wakati wa Isha. Ama hakuna watu hao? Pana watu wakiingia alfajiri hawatoki tena katika maeneo ya haram, haswa katika ile sahani ya kutufu, hawatoki tena pale mpaka baada ya adhana ya Isha. Hilo hawakuwekewa na Mungu, hawakuwekewa na Mtume.
Ni uzushi ambao wao wameuzua, ndio hiyo tatawu, kujitolelea katika ya khairi. Mwenyezi Mungu akaondosha mushkili hono, akasema waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, atakayejitolelea, waman tatawwa khairan, atakayejitolelea kufanya ya khairi. Aliyesoma lugha ya Kiarabu aelewa kwamba temko la khairi hapa limekuja kwa nakira, halikuja kwa maarifa. Lau Mola angelisema waman tatawwa alkhaira, ile khair angeliitia alifu na lamu kwanza, ingelikuwa ni khairi maalumu ambayo imewekwa katika dini. Lakini waman tatawwa khairan, atakaifanya khairi yoyote, madamu haikutiwa alifu na lamu, ni khairi yoyote. Ni kama mfano wewe katika lugha unaoipenda kusema the man, sio? Nikisema the man ama the, ndio sawa, sio? Ni mtu maalum ambao mimi na wewe tumjua, tumzungumza. Lakini leo nitatoa the mwanzo, ndio kutoa alifu na lamu, nikukwambia man, mtu yoyote, aweza kuwa mimi, aweza kuwa mwingine, aweza kuwa ule. Kwa hiyo waman tatawwa khairan, atakayejitolea akafanya khairi yoyote. Leo utaamua wewe khairi yako ambayo umeamua kuifanya ni uchukue mtama uende ukalishe ndiwa walioko kule, wale hamama, wale njiwa wale ambao kwamba wako. Khairi hiyo hukuwekewa na Mungu, hukuwekewa na Mtume. Lakini waman tatawwa khairan, khairi yako utakayoamua wewe ni uwakusanye wale. Wewe ni agent, umekwenda na watu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku unazo wakati hono, ukaamua ukawakusanya wale uliokwenda nao. Jamani, najua kila mtu amekuja na mfuko wake, lakini mimi nimejitolelea chakula juu yangu. Khairi hiyo hukuwekewa na Mungu, hukuwekewa na Mtume. Nikisema hukuwekewa na Mungu, hukuwekewa na Mtume, sio haina maana kwamba Mungu na Mtume hawakukufundisha, la. Mungu na Mtume hawakukupangia ufanye namna hiyo. Mtume hakufanya namna hiyo, ukifanya wapata thawabu. Na mifano hiyo iko mingi sana katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu atuambia wama tuqaddimu li anfusikum ama min alkhairi min khairin, mutakalolitangulizia lolote katika nafsi zenu kutokana na khairi yoyote, tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra. Katika aya nyingine atuambia wama taf'alu min khairin, ni aya ambayo husomwa kwa ye ama kwa te. Wama yaf'alu min khairin ni hono umma uliopita. Wama taf'alu min khairin, ikiwa mimi msahafu huna hapa tafsiri Jalalaini hiyo, funguo utaiona. Wama taf'alu wama yaf'alu, zote husomwa. Wama taf'alu min khairin, lolote la khairi mutakalolifanya. Hakusema wama taf'alu min alkhairi, wama taf'alu min khairin. Twajua sisi nyakati za swala tuliofaradhiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala zaeleweka nyakati tano, ndio sio? Amepona wakati wa sita? Hakuna. Ni alfajiri, ni adhuhuri, ni alasiri, ni magharibi, ni isha. Twaelewa katika nyakati hizo pana swala za sunna tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad, ndio sio? Pana kablia ya alfajiri ambayo Mtume atuambia ni khairun min ad-dunya wama fiha. Baada ya alfajiri hakuna sunna. Jua likichomoza pana sunna ya ishraq ama sunnatu salati dhuha. Jua likipinduka wakati wa dhuhuri umeingia, pana sunna ya kablia, ndio sio? Hakadha hisabu wewe mpaka mwisho. Katika nyakati hizi sheria ikatufundisha pana nyakati ambazo wewe hufai kuswali. Baada salati alfajri hatta tatlua, baada ya kusali alfajiri hufai kusali sala ya sunna mpaka jua lichomoze. Wa baada tului hatta tartafia, na baada ya jua kuchomoza mpaka lipande kidogo, wakati wa pili. Wakati wa tatu inda alistiwai, wakati jua likilingana. Fi ghairi aljum'ati wa fi ghairi Makka, isipokuwa siku ya Ijumaa na isipokuwa siku katika mji wa Makka. Na wakati wa tatu, wakati wa nne na wa tano ni baada salati al-asri, na wakati jua likizama. Nyakati hizi katika sharia umeambiwa hufai kuswali. Tayib, nimeelewa kuwa baada ya jua kupanda pana sunna inayoitwa sunnatul ishraq ama salatu dhuha. Baina ya dhuhuri na alfajiri na kuchomoza kwa jua Sunna iliyoko tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad ni salatu dhuha peke yake, ama kuna sunna nyingine iko? Kapekua vitabu, fungue mwanzo mpaka mwisho, utapata baina ya jua kuchomoza mpaka kuswalia dhuhuri hakuna sunna nyingine isipokuwa salatu dhuha. Salatu dhuha wanavyotuambia ulama, wingi wake ni rakaa 8. Sasa mimi nimeamua tatawu, kujitolelea, kwa kuwa ni Ramadhani na leo niko off, sina kibarua, na alhamdulillah usingizi nimelala vya kutosha. Nimeamua kuingia msikitini kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Masaa mangapi? Mawili peke yake, sio? Katika masaa mawili hayo nimeamua mimi nitaswali tu rak'atayn, salli rak'atayn lillahi ta'ala, Allahu akbar. Ile waambiwa ni tatawu, wajitolelea katika ibada ya sala ambayo si ya faradhi wala si ya sunna. Una thawabu nyingi ambazo wazipata. Wapi twayapata haya? Waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, wama taf'alu min khairin falan yukfaruhu, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Sahaba kisa chake maarufu Al-Bahili, ambaye hata al-Imamu an-Nawawi amekieleza kisa chake katika Riyadhus Salihin, aliyekuja kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Mtume ikawa hakumtambua ni nani huyo. Rasulullah, unikumbuke mimi ni yule Al-Bahili niliyokujia mwaka jana. Alhamdulillah, yahdikumullahu subhanahu. Mimi ni yule Al-Bahili niliyokuja mwaka jana. Mtume amwambia, kipi kilichokubadilisha baada ya kwamba wewe ulikuwa hali yako ni mzuri, sura zako zatizamika, zaangalilika, mwili wako ulikuwa afya mzuri? Amwambia Rasulullah, toka nilipoondoka hapa mimi sikuacha kufunga hata siku moja. Mtume alayhi salatu wasallam, oho, umeleta shirki, kufri, bid'a, taabu, umekuwa umefanya haramu. La hasha wakala. Mtume alimwambia, mbona umejitesa nafsi yako? Ilikuwa ya kutosha ufanye kadhaa. Amjibu Bwana Mtume Muhammad, amwambia Rasulullah, mimi naweza zaidi ya hapo. Mtume amwambia, basi fanya kadhaa. Ya Rasulullah, inaweza zaidi ya hapo, mpaka mwisho wa kisa. Katika hadithi hii ni ulama wakatuambia katika masala ya tatawu, masala ya kujitolelea, pana sharti zake. Usiamue tu wewe kwamba mimi sasa nitaka kujitolelea kufanya, ukafanya ukatoka katika vipimo vya sharia. La hasha wakala. Sharti ya kwanza ni hiyo tatawu yako ambayo utaifanya isilete khalal katika ya faradhi na ya sunna. Hii ni sharti ya kwanza ya msingi. Tumeelewa kwamba pana ya faradhi aliyokufaradhia Mola, pana na ya sunna aliyokuwekea Mtume. Tatawu yako utakaojitolelea ama nafila yako utakaoifanya, ikiwa italeta khalal, italeta mwanya, itaharibu faradhi na itaharibu sunna, basi ile tatawu ambayo mwanzo iweke kando. Kwanza tekeleza ya wajibu na ya sunna ya Bwana Mtume Muhammad, kisha ikiwa unaweza ukafanya tatawu yako ruhusa. Ala sabili almithal, uamue wewe katika tatawu ufanye kama alivyokuwa akifanya al-Imam Ali Zainul Abidin alayhi salam, ibn al-Imam al-Husayn ibn al-Imam Ali ibn Abi Talib ibn Fatima az-Zahra binti Rasulillah. Al-Imam Ali Zainul Abidin, al-Imam Sajjad, Al-Imam Ali Zainul Abidin, al-Imam Sajjad, ulama wote wa ahli sunna wal jamaa waafikiana kwamba huyu aitwa sahibu rak'ati al-alif, mwenye rakaa 1000. Katika kila usiku katika maisha yake hakuacha kuswali swala ya tatawu 1000. Piga hesabu, walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Hii ni muttafaqun alayh inda ahli sunna wal jamaa. Katika ulama wa ahli sunna wal jamaa, ukamuuliza mwanachuoni yoyote katika kitabu chake alichokiandika, ama mwanachuoni yoyote aliyekuwa hai, muulize katika watu wema waliokuwa wakiswali raka 1000 kwa usiku tatawu ni nani? Atakwambia ni al-Imamu Sajjad, al-Imamu Ali Zainul Abidin, ambaye ana bishara aliyobashiriwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam.
Mtume alimuelezea Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari, na mapokezi haya yako katika vitabu vya sunna, katika vitabu vya Ahli Sunna wal Jamaa. Al-Imamu Sayyidina Jabir ibn Abdullah al-Ansari ameingia kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na Mtume yuko na al-Imamu al-Hasan ama na al-Imamu al-Husayn alayhim assalam. Alayhim assalam ni yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Al-Imamu al-Bukhari akitaja katika sahihi yake, Sahihu al-Bukhari, Sayyidina Ali huwa akisema alayhi salam, kwa sababu hao wote ni katika Ahli al-Bait, na katika Ahli al-Bait tumeamrishwa sisi tuwatakie swala na salamu. Mtume alayhi salatu wasalam atuambia msiniswalie salatu abtar, swala mkia kidiku, mkaniswalia mimi tu ahli baiti wangu mkawaacha. Haya yametukuliwa na wengine, ikawa kiasi cha kwa mtu akisema alayhi salam ambaye au fulani huyo anaonyesha huyo ni mshia huyo. Si mashia shekhi. Haya wao bain na ahlul bait ni baina samai wal ardh, wamevaa tu ngozi ya kondoo, lakini ndani yao wenyewe ni wanyama ambao kwamba Allahu a'lamu bihim. Mtume ameketi na Alimamu al-Hasan na Alimamu al-Husain, amwambia Sayyidina Jabir, amwambia mtoto wangu huyu Alimamu al-Husain ni sayyidi shababi ahli aljanna, ni bwana wa mabarobaro wa watu wa peponi, mabarobaro watakaoingia peponi, huyu ndiye sayyiduhum. Mtoto wangu huyu atapatikana na balaa kubwa, atauliwa. Mtoto wangu huyu atamzaa mtoto ambaye kutanadiwa siku ya Kiyama, ainuke bwana wa wafanye ibada wote, atainuka mtoto wa huyo. Mtume alayhi salam akimkusudia Alimamu Ali Zainul Abidin, Alimamu Sajjad. Mtoto wangu huyo Alimamu Ali Zainul Abidin atazaliwa mtoto jina lake lafanana na jina langu Muhammadul Baqir alayhi salam ibn Ali Zainul Abidin. Huyo Muhammadul Baqir, wewe Jabir utakapoonana na yeye nisalimie, mwambie babu yako akusalimu. Sayyidina Jabir asema nikajua kwamba umri wangu utakuwa mrefu. Asema nimeketi baada ya mtume kufariki mpaka khilafa nne zile zikapita, akaja Alimamu Ali Zainul Abidin na huku mshishie mkono mtoto mdogo. Akiingia sio ni uzuri kumuuliza ni nani, akamwambia ni Ali Zainul Abidin. Ambe oho, Sayyid al-Abidin. Nani ulimshika mkono? Ni Muhammad al-Baqir. Ambe oho, Muhammad, Muhammad yuqri'uka alayka salam. Muhammad, Muhammad akusalimu. Vipi Muhammad ni salimu? Ndio akaeleza hichi kisa. Alimamu Ali Zainul Abidin alikuwa akiswali raka 1000 kwa usiku mmoja. Sasa mtu akawa ataka kufanya kama alivyokuwa akifanya Alimamu Ali Zainul Abidin, ikikurubia alfajiri usingizi umchukue alale mpaka jua lichomoze, bimaana amekosa kuswali nini? Kuswali alfajiri, sio? Kwa hivyo tatawu ambayo italeta khalal katika faradhi haitakiwi. Fanya, jitolelee, ufanye mema, lakini isilete khalal katika faradhi wala katika sunna. Tatawu ambayo italeta khalal katika afya yake mtu, afya yako ina haki yako kwako wewe. Wa inna li'ainaika alayka haqq, macho yako yana haki kwako wewe, mwili wako una haki. Wala tulqu biaidikum ila tahluka. Tatawu ambayo haitaleta khalal kwa wale unaowasimamia nyumbani kwako. Pengine ufanye mambo ya tatawu kiasi cha kuwa utapoteza haki nyumbani, hata kama ni haki ya kitandani, na hiyo ni haki kubwa. Haki ya kitandani ukaipoteza. Wa inna lizaujatika alaika haqqun, Mtume akwambia mkeo ana haki kwako wewe. Tatawu ambayo haitoleta khalal katika faradhi wala katika sunna, tatawu ambayo haitoleta khalal katika afya yako, tatawu ambayo haitoleta khalal katika wale unaowasimamia wewe. Waambiwa fanya kiasi cha uweza wako. Wattaqullaha mastata'tum la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha sayajalu Allahu ba'da usrin yusra la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Ni aya mbili ama tatu ambazo watu wazichukulia maskhara. Mtu atakayete kwamba hasomi Qur'ani, ukazie, umelala, umefunga, bwana, la yukallifu Allahu nafsan. Baba, hiyo la yukallifu Allahu nafsan ya kuemeza wewe shekhe, haikupatii mlango ukajifanya bwerere.
Wattaqu, Mungu mwenyewe ametuambia bwana, wattaqullaha mastata'tum, mcheni Mungu mnavyoweza. Kwa hivyo acha bwana kufunga tosha, msala faradhi. Baba, hiyo ya kuemeza haikupatii nafasi. Istitaa yako ni kiasi gani? Mimi istitaa yangu naweza kusoma juzu 5 kwa siku, istitaa yangu naweza kusali sunna qablia, istitaa yangu naweza kusali faradhi kwa jamaa, istitaa yangu naweza kusali baadia. Mastata'tum, ile istitaa yako ndio utakaoulizwa nao siku ya Kiyama. Wewe ulikuwa waweza kufanya kadha na kadha na kadha na kadha na kadha, mbona hukufanya? Ndio maana la yukallifu Allahu nafsan illa, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa ile ukundufu wa nafsi ilivyopatiwa. Kiasi cha twaka yako wewe umeambiwa ufanye. Sayyidina Dihyata ibn Khalifat al-Kalbi, ama Dahyata ibn Khalifat al-Kalbi ni sahaba mmoja kati ya masahaba waliotumwa na Bwana Mtume Muhammad, waliobeba barua za Mtume kuzipeleka kwa tawala. Huyu alitumwa sehemu za Al-Bahrain kwa Al-Mundhir ibn Sawa, mtawala wa huko. Ukimsoma huyu utapata katika barabara walipita katika Wadi Dahana, kawanda kubwa ambalo halionekani mwisho wake, lisilokuwa na mmea, lisilokuwa na nyumba, lisilokuwa na watu, lisilokuwa na maji. Wanyama wao wakapotea, wakawa hawana kitu. Nenda ukasome tarehe yake, aliyafanya yapi hayo aliyoyafanya, kisha jiulize, amewekewa na Mungu haya ama aliwekewa na Mtume? Utapata ni tatawur ambaye huyu aliutia Uislamu sehemu za Bahrain pasi na kutukana, pasi na kumwaga damu. Bahrain mzima ikaingia katika Uislamu, toka mtawala wao Al-Mundhir ibn Sawa mpaka wafuasi wake. Ukirudi kwa Sayyidina Zaid ibn Dathina, huyu ni katika masahaba waliochukuliwa ndani ya mji wa Makka wapelekwe sehemu za Tan'im, Masjid Aisha, kwenda kuuliwa na Makureshi. Kabla ya kuuliwa aliwaambia Makureshi, nipeni nafasi niswali rakaa ngapi? Rakaa mbili, rakaatai sunnat alqatli, rakaa mbili sunna ya mtu kuuliwa. Baba Zaid, rakaa mbili hizo sunna za kutaka kuuliwa wewe umewekewa na Mungu ama umewekewa na Mtume? La, ni tatawwu. Tumeeleza haya tusipoteze nafasi. Ramadhani ya katika, bauda man adraka ramadhana falam yughfar lah, amekuwa mbali na rehma za Mungu yule ambaye ameingiliwa na Ramadhani kisha asisamehewe makosa yake. Wewe tatawwu yako ama twaka yako katika Ramadhani waweza kufanya mangapi? Jana tulihisabu katika qiyamul layl, yaanza saa ngapi mpaka saa ngapi yamalizika? Yaanza kuanzia magharibi mpaka alfajiri. Hapa katikati pana sunna tuliowekewa na Bwana Mtume Muhammad, pana na ibada ambazo hukuwekewa na Mungu na Mtume, ambazo wewe kwa nguvu zako waweza ukazifanya. Kwa nini usizifanye na hali ya kuwa ni ayyama ma'dudat, ni siku chache ambazo kwamba zimebakia, zilizopita nyingi, zilizobakia chache, kwa sababu kila siku twaenda twakata twakata, na sio twakata twakatika sisi. Sasa tumia nafasi yako, tumia uweza wako, tumia nguvu zako, tumia ilmu yako, tumia uhudari wako, kwa sababu katika kujenga akhira pia pana na ujanja. Kama vile kuijenga dunia pana ujanja, na kuijenga akhira pia pana nini? Kwa hivyo tumia nafasi yako, futari kidogo, uingie katika msikiti, ibada, salatul awabina, salatu tasbih tulioizungumza, salatul tarawih, salatul qabliya, salatul ba'diya, salatul witri, salatu tahajjud rakaa 8, na zaidi ya hapo waweza ukasoma Qur'ani, waweza ukatoka ukaenda katika mlango wa maskini ukapenyesha kwa chini pale, wajua hakika kwamba huyu analala hapa ni maskini. Tia bahasha 10,000 20,000, penyesha kwa chini pale. Kiamka asubuhi aona kama ameteremshwa kutoka mbinguni. Hutaki kuwa katika wale ambao wa rajulun tasaddaqa bisadaqatin hatta la ta'lamu shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, na mtu ambaye ametoa sadaka kiasi cha kuwa mkono wake wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Huyu ni mmoja kati ya watu watakaofunikwa na kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kufanya, na atuafikie kuweza kufanya, na atutulie kabuli baada ya kufanya. Maana kuna kuwezeshwa, kuna na kuafikiwa, kuna na kutakabaliwa. Waweza wewe ukafanya ikawa ni taka umeweza, waweza ukafanya lakini kabuli Usipate. Na ndio Sayyidina al-Khalil Ibrahim baada ya kuijenga al-Kaaba yeye na mwanawe Ismail, wao ni mitumi na ibada walioifanya ni ibada kubwa, kukijenga qibla cha ulimwengu mzima al-Kaabatul Musharrafa, lakini waliona haitoshi, bali wakawa wanyenyekea, rabbana taqabbal minna wa idh yarfa'u Ibrahimu al-qawa'ida min al-bayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Una dakika tatu zimebakia. Jana hatukutoa nafasi ya masala. Kabla ustadhi hajapiga ukelele wa dua, tutoe masala mawili matatu. Marhaba. Tazame kulia, tazame kushoto, tazame katikati. Basi tazama msikiti mzima. Hakuna swala. Hamna.
Ninaomba
Kuna ombi lamu.
kuna masala ya zaka hayamo katika darasa leo, lakini swali ambalo limepita sana watu hawalipati jibu.
Masala ya zaka. Naam.
Mtu ambaye ana nyumba apokea kodi, na mtu ambaye ana magari anafanya kazi yanaleta income. Mashekhe wengine wasema hizi hazina zaka, zakatul mal.
Naam.
Kwa hivyo nakuomba shekhe, siku utakuja kuzungumza labda masala ya zaka.
Biidhnillah. Nafikiri kwa kuna ni siku za mwisho, sio tuzungumza masala ya zaka. Kila Ramadhani tuna siku mbili hapa msikitini. Hapa Mbaruku tuna siku mbili. Tuna Jumatano na tuna Alhamisi. Kwa hivyo wiki ya kwanza hii tumemaliza. Wiki itakayokuja itakuwa ni Jumatano na Alhamisi. Wiki ya mwisho huwa tuizungumza masala ya zaka, almal na zakatul fitri. Kwa hivyo insha Allah taala tutaweza kuyatizama zaidi hayo tuyafanye. Tukumbushana sasa sawa. Naam Mahmud.
Swali nasema, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali rakaa 8 ndio sunna yake kila siku.
Nitakuja kwako bwana. Naam. Naam.
Sasa nazungumzia kwa wale ambao waswali rakaa 8 kama tarawih, alafu wakalala siku 10 la mwisho wakarejea tena wakaswali 8 nyingine, hizo itakuwa ni 16.
Naam.
Usiku wao utakuwa wametimiza 16, itakuwa haijaingia katika sunna Mtume, amepita.
Sunna ya Mtume kuswali rakaa nane tumeeleza wazi hapa, na wewe umeleta na pointi ya zaidi faida kutuongezea. Barakallahu fik, jazakallahu khairan. Kuthibitisha kwamba swala ya tarawehe watu wengi waikosa. Swala ya tarawehe, sunna ya swala ya tarawehe watu wengi waikosa. Watu wengi wapata sunna ya qiyamul layl kwa kuswali rakaa nane. Hakuna tarawehe ya rakaa nane. Shiita am abait, hupenda ukatae. Njoo na kitabu chochote cha fiqhi unachokijua, chukua kitabu chochote cha hadithi unachokijua, hakuna tarawehe ya rakaa nane. Muttafaqun alayhi, tarawehe ya rakaa 23. Watu wa Madina walikuwa wakiswali mpaka 30 na naam 36. Barakallahu fikum. Mpaka leo Makka kuswaliwa rakaa 23. Ukiswali rakaa nane utakuwa umepata qiyamul layl. Hatukwambii umepata madhambi, la. Sisi hatuzungumzi lugha kama za wengine wanaozungumza. Sisi tuelewe kwamba wama tafalu min khairin fa inna Allaha bihi alim, ama wama tafalu min khairin falan yukfaruhu, waman tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi wa khairan wa a'zama ajra. Utapata thawabu kwa kuswali qiyamul layl rakaa nane, lakini usijigambe kwa kuwa mimi ndio nimepata sunna ya tarawih. Hukupata sunna, hukupata tarawih, lakini thawabu umepata. Mahmud atuambia hawa hawa wanaoswali nane kisha na usiku 10 la mwisho huswali na nane nyingine kufuata zile sunna za qiyamul layl. Kwa hivyo itakuwa umepata nane ngapi kwa usiku? Nane mbili, sio? Nane mbili, hakuna nane mbili katika usiku mmoja. Mtume alikuwa aswali nane moja tu katika usiku mzima. Kwa hivyo itakuwa umepata raka 16. 16 haiko katika tarawehi, haiko katika sunna ya nane aliyoswali na Mtume. Sio kama tuelewa? Labda mtu ni mvivu bwana, wewe tuambie tu mimi ni mvivu, siwezi kuswali 23, basi naswali nane, kwa hivyo hiko ndio uwezo wangu.
Ahlan wa sahlan.
Baada ya swala tarawih, Sheikh, watu swali witri, kisha swali witri, naweza nikamka tena usiku nikaswali kiamu lele au?
Naam. Witri, naam. Ukisha swali witri waweza ukaamka usiku ukaswali tena tahajjudi, qiyamul laili, lakini hutoswali tena witri nyingine, kwa sababu Mtume atuambia la witrani fi lailin, hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Ustadhi, afwan kidogo, acho nafasi. Hakuna witri mbili katika usiku mmoja. Bora ni kuifanya witri iwe ndio swala yako ya mwisho katika swala za sunna za usiku. Kwa hivyo waweza ukaswali tarawehe kisha witri uiwache, ukainuka usiku ukaswali tahajjud, kisha rakaa ya swala ya mwisho ya sunna ukafanya ni witri. Lakini bora zaidi ikiwa huna hakika kwamba utaamka, ni pengine pengine waweza ukapitwa, ni afadhali witri uiswali kabla huja lala. Na ndiyo madhhab mawili yaliyopatikana katika makhalifa wanne. Pana madhhab ya Abu Bakar na Uthman, pana na madhhab ya Umar na Ali. Madhhab ya Abu Bakar na Uthman ilikuwa wao waswali witri kabla ya kulala. Madhhab ya Umar na Ali walikuwa wao lazima umejiwekea, kwa sababu Saidina Umar na Saidina Ali walikuwa ni mutashaddidani, walikuwa ni watu ambao wenye vikwazo mno sana, walikuwa hawana mchezo katika dini. Inna shaitana la yafirru min dhilli Umar, shaitani akikimbia kivuli cha Umar. Wama salaka Umarun fajjan illa wasalaka shaitanu fajjan akhar. Umar alikuwa hapiti njia fulani isipokuwa shaitani akishika njia nyingine. Alimamu Ali bin Abi Talib, usiulize, madinatul ilmi wa aliyun babuha, hakuna alwara. Lakini wote hao washindwa na al-atqa, wasayujannabuha al-atqa, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alladhi yuti malahu yatazakka wama li ahadin indahu min ni'matin tujza illa ibtigha'a wajhi rabbih al-a'la, khairun nasi ba'da Muhammadin Abu Bakar as-Siddiq. Bora ya watu baada ya Muhammad na Abu Bakar as-Siddiq. Ukitaka usitake, shauri zako. Hakasirikai ni huyo huyo. Ndio msemo wa Sheikh Rocket, eh? Hakasirikai ndio huyo huyo. Kwa hivyo bora ikiwa una hakika utaamka, swali mwisho witri. Huna hakika ni masala pengine, bora ni uswali mwanzo. Naam.
Sijui kama jana ulikuwa ulielezea kuna hii salatu tasbih na salatu haja. Je, zinaswaliwa vipi na
Salatu tasbih jana tulieleza huswaliwa namna gani. Ikiwa wataka maelezo bwana CD itakuwa iko tayari. Mshirika mashati wewe mpaka kupata CD jana, eh? Utapata maelezo kamili ya salatu tasbih.
pengine swali la pili?
Salatul haja ina maelezo sampuli mbalimbali ya ulama, lakini kwa kifupi salatul haja ni ile ambayo Mtume Muhammad alimfundisha Sayyidina Uthmana ibn Hanif, ikiwa sikosea. Naam, Uthman ibn Hunayf. Huyu alikuja kwa Mtume ya Rasulullah, mimi nina mtu fulani namdai, na hadithi ni sahihi, sio? Alimwambia Mtume, nina mtu fulani namdai, nina haja, nitaka kukidhiwa deni langu. Mtume akamwambia, nenda msikitini, swali raka ngapi? Mbili. Raka ya kwanza baada ya Fatiha soma qul ya ayyuhal kafirun, raka ya pili baada ya Fatiha soma qul huwallahu ahad. Kisha ukishamaliza kuswali sema maneno haya, Allahumma inni atawajjahu ilaika, e Mola, mimi naelekea kwako wewe, binabiyika nabii rahma, kupitia kwa mtume wako mtume wa rahma. Ya Muhammad, e Muhammad, inni atawassalu bika ila rabbika, mimi natawassalu kwako wewe kwa Mola wako, liyaqdhiya li hajati, ili nikidhie haja yangu. Kwa sasa hivi ukieleza hayo utaambiwa wewe ni mushrik, lakini ndio salatul haja iliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad kumfundisha Sayyidina Uthman bin Hakim. Nenda msikitini, swali rakaa mbili, ukishakuswali sema dua hiyo: E Mola, nalekea kwako wewe kupitia kwa mtume wako mtume wa rahma. E Muhammad, nalekea kwako wewe kumuomba Mola wako anikidhie haja yangu. Kisha mtume akamwambia, baada ya kusema hivyo, taja ile haja yako unayoitaka. Baada ya hapo toka uende kwa yule ule na haja kwako wewe. Sayyidina Uthman bin Hunayf akafanya alivyofundishwa na mtume, akasoma dua hiyo aliyofundishwa, akatoka akaenda, haja yake ikatekelezeka huko. Wallahu rasuluhu a'lam.
La ilaha illa Allah.
العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش العظيم.
La ilaha illa Allah rabbus samawati
ورب الأرض ورب العرش الكريم.
La ilaha illa Allah
العظيم الحليم.
La
ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. La ilaha illa Allah al-azim al-halim. La ilaha illa Allah rabbul arshil azim. La ilaha illa Allah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل قطر المختار رب وفقنا ووفقهم ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء العلماء، نحظى بالخير ونكفى كل شر.
الكريم. وذكر. لما
ربنا وأصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون. واغفر واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرر، والحمد لله